Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni Jumapili, tunapoenda kuimaliza wiki na kwenda kuanza wiki nyingine kesho. Tunataka tuende mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Ni ratiba yetu ya kwamba kila Ijumaa huwa tunamshukuru Mungu, lakini Roho Mtakatifu ametubadilishia ratiba wiki hii na tukajikuta tunaangukia siku ya leo kumshukuru Mungu sana kwa yale mambo mema aliyoyafanya kwetu. Yapo mambo mengi sana ambayo tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumshukuru, na moja ya mambo hayo ni kumshukuru Mungu kwa afya zetu. Na nataka tu niseme kitu kimoja. Roho wa Bwana amekuwa akinisukuma sana kujikita kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale tulio nayo, yale tulio nayo. Na naongea hivi, ninajua ninaweza nikawa naongea na mtu ambaye ana ripoti za kidaktari za kwamba anaumwa, lakini maandiko yanasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Maana yake ni kwamba tushukuru hata kwa hayo tunayoyapitia. Tunapoendelea kushukuru juu ya hayo tunayoyapitia, tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Jambo la kwanza, tunamwambia Mungu asante, kwa maana hata haya tunayoyapitia tunajua ya kwamba yapo mema mengi ambayo yapo kwetu, ukiachana na hili moja ninalolipitia. Na ndio maana mtu mmoja unaweza ukasema mimi naumwa, lakini ukienda kwa wanaoumwa unarudi tena kusema Bwana Yesu asante, mimi ni mzima. Maana yake ni nini? Unapoenda mbele za Bwana kushukuru, unapoenda mbele za Bwana kushukuru, unaenda kumwambia Bwana Yesu, ninakushukuru hata kwa jambo hili ambalo ninapitia, kwa sababu yamkini kuna mtu anapitia baya kuliko hili, mimi umenipa neema. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili linalofungua mlango kwenye shukrani, kwenye jambo hilo hilo unalolipitia, vile unavyoshukuru unafungua mlango wa hilo jambo kuondoka. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kushukuru kwamba Mungu nashukuru kwa ajili ya hali ngumu ninayopitia, ninakushukuru sana. Usidhani ya kwamba unaipokea ile hali. Hapana, katika ulimwengu wa roho ni kwamba unaposhukuru unaruhusu Mungu kuingia na kufanya. Na ndio maana ukuta Lazaro amekufa, Yesu anaenda kushukuru, Baba anakushukuru, Lazaro anafufuka. Maana yake ni kwamba shukrani ile haikuwa inamaanisha kwamba Yesu amekubaliana na Lazaro kufa. Hapana, alikuwa na shukuru katika viwango vya kutaka muujiza juu ya kona ile. Kwa hiyo unapopitia kwenye changamoto fulani, kwenye kona fulani, gia moja nzuri sana ya kutoka kwenye hiyo changamoto ni kushukuru. Unapoenda kumshukuru Bwana, kuna vilivyokufa vinafufuka, kama vile Lazaro alivyofufuka. Unapoenda kumshukuru Bwana, palipo na upungufu panaenda kuongezeka, kama vile ambavyo Yesu alipoenda kushukuru kwa ajili ya ile mikate michache na vijisamaki vichache, na matokeo yake vikaongezeka, wakalishwa makutano, na hata masazo yake yakabakia vikapu 12. Maana yake ni nini? Alipokuwa akishukuru, alikuwa hashukuru kwa ajili ya vichache vilivyopo, lakini alikuwa anashukuru kwa ajili ya ongezeko kutokea kwenye vile vichache. Shukuru kwa ajili ya uchumi wako haimaanishi ya kwamba umejitosheleza. Unashukuru kwa sababu unataka uende level nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo unapomwambia Bwana Yesu asante kwa ajili ya uchumi, Bwana anafungua milango mipya ya uchumi wako. Unaposema Bwana Yesu asante kwa ajili ya afya, Bwana anaifungua afya nyingine njema zaidi kwako. Unaposema Bwana Yesu asante kwa ajili ya amani, Bwana Yesu anafungua amani nyingine kubwa zaidi kutoka kwenye hiyo amani ulionayo. Ni kanuni ya kibiblia ambayo ukiikimbia utabaki pale pale, na ukiifuata hauwezi baki pale pale. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana Yesu asante kwa ajili ya jambo fulani, wewe una uhakika kabisa ya kwamba kuna milango mikubwa unaoifungua ambayo hiyo milango hapana awezaye kuifunga. Milango Ya shukrani ni milango mikubwa sana, ni lango katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana anasema ingieni langoni kwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu. Maana yake nini? Shukrani ni lango katika ulimwengu wa roho la kuingilia machoni pa Bwana. Ukitaka uingie machoni pa Bwana kupeleka ajenda yako nzito, ingia na lango la shukrani. Mwambie Bwana Yesu, nakushukuru sana juu ya changamoto ambazo nazipitia. Ninajua we Roho Bwana unaweza kuzitenda na zikaisha kabisa na ikabaki kuwa ni historia. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa maana kwako hakuna jambo ambalo ni gumu usiloliweza. Tunakushukuru sana. Unapoendelea kushukuru, wewe una uhakika kuna milango unaanza kuifungua. Kwa hiyo tunaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda. Tumeishi katika hali ya mafanikio ndani ya wiki hii. Tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hata yale ambayo hajayatenda anaenda kuyatenda. Kwa hiyo tunataka tuende tukamshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda, na tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo hajayatenda. Maana yake ni nini? Aliyoyatenda tunampa sifa, tunakushukuru Bwana kwa maana tayari umeyatenda. Ambao hujayatenda tunakushukuru kwa sababu unao uwezo wa kuyatenda leo, unao uwezo wa kuyafanikisha leo. Halafu tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani kwa namna hiyo, tayari unafungua milango mikubwa ya neema kwa Bwana ikujilie wewe. Lakini tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Ukiangalia mambo makubwa ambayo Bwana ameyafanya kwetu, tunayo sababu. Tunayo sababu. Ukiacha tu na kwamba tunahitaji miujiza mingine iendelee kwetu, na tunapoenda kushukuru tunamruhusu Mungu aendelee kutuhudumia kwa miujiza yake, lakini tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kumshukuru kwa yale aliyoyatenda. Ukiangalia vile ambavyo Bwana ametuvusha, ukiangalia vile ambavyo Bwana ametuvusha, usidhani ya kwamba tumevuka kwa akili zetu. Wiki hii hatujavuka kwa akili zetu, ni kwa neema. Ni kwa neema. Kama sio Bwana aliyokuwa upande wetu, mimi na wewe tuongee leo. Kama sio yeye aliyetuimarisha kila siku inapoitwa leo, mimi na wewe tuongee leo. Na kuhakikishia, unapoendelea kushukuru ujana wako unahuishwa kama tai. Na kuhakikishia, unapoendelea kushukuru unafanywa upya kila siku inapoitwa leo. Na kuhakikishia, unapoendelea kushukuru, unapokuwa mwepesi wa kushukuru, unapokuwa mwepesi wa kuachilia sadaka za shukrani, wewe unajua afya zako, seli za mwili wako zinapata nguvu mpya, zinarudishwa nyuma kwa uchanga wake. Unaendelea kustawi kama mtende, unakuwa kama mwelezo wa Lebanon. Maana yake unapoendelea kushukuru, kuna namna ya kustawi ndani yako, kunatoka ubichi ndani yako, kunatoka utomvu. Unapoendelea kushukuru mbele za Bwana, biashara zako zinastawi, kazi yako inastawi, unapata kibali kazini. Tunayo mengi ya kumshukuru na sababu nyingi kutoka kwenye kona mbalimbali, kutoka kwenye maisha yetu, kona nyingi sana ambazo tukiangalia tunamwambia Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Ukiangalia tu ya kwamba haupo ICU, upo tu, unamwambia Bwana Yesu nakushukuru. Haimaanishi wale waliopo ICU basi wamekutenda dhambi sana kwamba mimi nilikuwa mtakatifu. Hapana, ni neema tu, ni neema tu. Na utapata hata nguvu ya kwanza kuwaombea walio ICU. Utapata nguvu ya kwanza kuombea wale ambao wameambiwa kwamba mwezi huu anakufa. Mwezi huu anakufa. Nilienda Marekani nikaangalia maisha yao, kuna mahali yalinishinda. Vile tu ambavyo unaambiwa ya kwamba unaumwa ugonjwa huu na tuna mahesabu ya mashine zinapiga mahesabu kwamba utakufa tarehe fulani baada labda ya miezi miwili. Sasa jiandae kabisa. Hiyo kacha, hiyo utamaduni naona kama ulikuwa mgumu sana. Nilihudhuria kumuona mgonjwa namna hiyo miaka hiyo, ilinikatisha tamaa sana, ilinikatisha tamaa sana. Tukaomba sana, tukaomba sana, na baada ya hapo Mungu akampa neema, lakini baadaye akaja akafa, lakini si kwa tarehe zile walizompangia. Lakini nikawa najiuliza juzi juzi hapa, nikawa najiuliza tu nikasema, yani angekutana, ningeendaga kipindi hicho miaka hiyo, nina nguvu ya Mungu ya namna hii, basi tungewaachia wale waliotamka yale maneno, tungewaachia midomo ikiwa wazi, kwa maana asingekufa. Tungemlilia Bwana tukamwambia Bwana, hebu wadhihirishie hawa. Lakini sasa kipindi hicho maarifa madogo, ufahamu mdogo, kulikuwa kuna mambo mengi, lakini unajaribu kuangalia Kipindi hiki, unaangalia kipindi hiki, lakini tu ili nikatisha tamaa kwamba mtu anaambiwa unakufa lini. Yaani ikiwa yupo mtu aliyeambiwa anakufa lini, mimi na wewe tuko hai wala hatujaambiwa chochote. Hebu nenda mbele za Bwana ukiwa na sadaka yako, mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Ninamshuhudia Mungu vile anavyowaponya watu wengi kupitia huduma hii. Halafu ninaangalia vile ambavyo watu wanateseka, watu wanateseka. Nilikuwa namhudumia mtu mmoja jana Mwanza hapa. Mtu anasema anapitia changamoto, yani uchawi umemshikilia, mume wake ni mchawi kiasi kwamba akitaka kumwadhibu kama amekosea anamwadhibu kichawi, yani anamnyoshia kidole hapo hapo wakiwa wanaongea, anamnyoshia kidole mahali kile kidole kimeelekea, anapata maumivu makali muda huo. Halafu baada ya hapo akishusha kile kidole na maumivu yanakatika, anasema usirudie tena. Yani ndio adhabu inaendelea hivyo ya mme na mke. Akileta akiongea kidogo anamnyoshia kidole, muda mwingine hana hata kosa, anamnyoshia kidole sehemu fulani, yule mama analia kwa maumivu makali sana, halafu anashusha kidole anaambia nataka nikuonyesha kwamba mimi ni mume. Yani uchawi wa namna hiyo. Sasa ni kipindi ninaongea naye nikamwambia, sasa nataka nikuonyeshe kwamba yupo Mungu anayeishi, yupo Mungu anayeishi. Sasa tutaona kama baada ya mimi kuondoka hapa semina kama atakuwa na nguvu ya kunyosha tena kidole, hatakuwa na uwezo wa kunyosha hicho kidole. Na shuhuda zilianza tu pale pale na zinakuja nyingi tu. Bwana alivyo mwema na mwingi wa fadhili. Sasa kwa mambo hayo ambayo tunayaona hivi, nashindwa kuelewa tumshukuru Mungu kwa namna gani? Tumshukuru Mungu kwa namna gani? Tuseme lugha gani ya kusema Bwana Yesu asante? Tunasema vipi? Yani najiuliza tunaenda mbele za Bwana kwa namna gani? Yani najaribu kukueleza kwamba tunayo sababu, tunayo sababu. Hata wewe ukichunguza vizuri utagundua kwamba sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana tumwambie Mungu asante. Na tunavyomwambia Mungu asante, tunafungua milango mikubwa sana ya kuendelea kuhudumiwa na Bwana kwa nguvu isiyo ya kawaida. Nataka twende mbele za Bwana, shukuru kwa kila jambo, shukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Mungu anatarajia watu wake waende kushukuru. Yaani usikae kimya, usikae kimya unapoisikia ibada kama hii, usikae kimya, usikae kimya. Usije ukawa mmoja kati ya wale kenda ambao walitendewa muujiza halafu akaondoka zao, halafu yule mmoja akaenda kushukuru. Yesu akauliza wapo wapi wale kenda? Uwe mmoja kati ya wale kati ya yule mmoja aliyerudi na kumwambia Bwana Yesu asante. Usiruhusu ibada ya namna hii ikupite tu, ikupite tu. Hakikisha unaenda mbele za Bwana unamwambia Bwana Yesu asante. Utashika sadaka yako, utaiachilia ya shukrani. Mwambie tu Bwana Yesu asante kwa ajili yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Umenivusha na ajali, kuna vita vya rohoni ambavyo umenishindia pasipo mimi kujua, kuna mambo mengi umenishindia. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Sasa tunapoenda kumshukuru Mungu kwa namna hiyo, kuna mambo mengi yataendelea kutokea na Bwana atakubariki. Maandiko yanasema hivi, yeye anitoleaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake wa baadaye, nami nitamuonyesha utukufu wangu. Anaeleza kwa habari ya mwenendo wa baadaye, mwenendo wa baadaye. Biblia inasema yule anayetoa dhabihu za kushukuru, huyo anatengeneza mwenendo wake wa baadaye. Kumbe tunaelewa ya kwamba hizi sadaka za shukrani tunazoziachilia kwa Bwana zinatengeneza mwenendo wa baadaye, mwenendo wa baadaye. Kumbe unapomtolea Bwana sadaka ya kushukuru, unapomtolea Bwana sadaka ya kumwambia asante, haiishii hapa, unatengeneza mwenendo wa baadaye. Kumbe kesho yetu inatengenezwa na shukrani ya leo. Maandiko yanasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniitia siku ya mateso, ukaniitia siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Kumbe sadaka ya shukrani, nimesoma Zaburi ya 50 ule mstari kuanzia wa 14 na wa 15.
Kumbe sadaka ya shukrani inatengeneza namna ya mtu kupata nguvu ya kumuitia Bwana siku ya mateso. Kwa tunapoenda kumtolea Bwana sadaka ya shukrani na tunapomwambia Bwana Yesu asante, unatengeneza mwenendo wa baadaye, lakini siku za mateso ile sadaka itakumbukwa. Ukisoma ule mstari wa 23 Zaburi ya 50 anasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Sasa kumbe unapotengeneza mwenendo wa baadaye unatengeneza kwa njia ya sadaka yako ya shukrani. Kwa hiyo usiache kumshukuru Mungu, na ndio maana Mungu alitupa maono haya ya kuwa na ibada ya shukrani kila mwishoni mwa wiki kwa ajili ya kutengeneza mwenendo wa baadaye. Na ninakuhakikishia sadaka hizi zimekuwa zikihuisha maisha yetu, ibada hizi zimekuwa zikitutia nguvu kila siku kwa mwenendo wetu, na tutaendelea na ibada hizi, na utapata maisha marefu, utapata amani, utapata ushindi kupitia ibada za shukrani na zile ibada za kujiweka wakfu siku ya Jumatatu. Mungu wangu akubariki sana. Basi nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema na rehema. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao umeuachilia kwetu hata tukaweza kurudi na kusema asante. Mungu uliye hai, wale 10 walioponywa, mmoja aliyerudi, ulisema imani yako imekuponya. Mungu uliye hai, tunaamini ya kwamba wale kenda ambao hawakurudi kuna vitu walivipoteza. Hatupo tayari kupoteza chochote kwenye maisha yetu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kila jambo uliloliachilia ndani ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya ushindi ambao umeuachilia kwetu. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya malango uliyoyaweka yakawa wazi mbele yetu. Asante kwa ajili ya malango ya nyumba zetu ulioyalinda kwa wigo wa moto. Asante kwa ajili ya ulinzi ulioachilia wiki nzima. Asante kwa ajili ya amani, furaha na ushindi ulioachilia wiki nzima. Asante kwa ajili ya milango ulioiacha wazi mbele yetu, milango ya kubarikiwa, milango ya kuinuliwa ulioiacha wazi mbele yetu wiki nzima. Asante kwa ajili ya kutukinga na ajali zote za rohoni, ajali zote za mwilini. Adui alipotega mitego uliitegua. Adui alipotega mitego ya magonjwa uliitoa na kuivunja na kuiharibu. Hata sasa tupo hivi tulivyo. Baba, nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Adui alipotegesha ajali mbalimbali, zile ajali ulizibatilisha. Adui alipotegesha uharibifu, alipotegesha mauti, alipotegesha uvamizi, Mungu uliye hai uliharibu vyote, uliviangamiza vyote kwa uaminifu wako na kwa wema wako. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, umetuongoza wiki nzima katika njia itupasayo kuienenda. Umetutia nguvu e Bwana, umetuimarisha wiki nzima. Hata pale tulipokuwa dhaifu ulituinua tena juu, hata tuliposhindwa ulitutia nguvu. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa vile ulivyo mwema na mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana vyote ni vya kwako. Mungu uliye hai, tumezibeba na sadaka za shukrani tunazokuja mbele za uso wako kukushukuru we Mungu wa kweli. Tunaomba uzipokee sadaka hizi, uzitakabali, ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, ukazione e Bwana, ukazikumbuke. Baba, ninaomba rehema na neema, ninaomba mkono wako wenye nguvu, ninaomba kibali chako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema ya shukrani kwa Bwana, ya shukrani kwa Bwana. Hiyo sadaka utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23, au pia unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.